Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Hello guys, mko aje? Mi niko poa venye mnaniona. So long time hatujaonana, hatujakutana, but I hope mko wazima, Mungu amewalinda. Hata pia sisi Mungu ametulinda, tunashukuru Maulana. So venye mnaniona hapa, nimekaa nimetulia, kasema nifanye nini? Nimekula machungwa, hii ni timu nzima hadi hata imeisha, but I hope it's normal. Hii ndo najisikia kukula sahii kwa wingi, na si machungwa, sijui ni tamu sana kuliko machungwa. Nakula tu mdogo mdogo. So tuliwaambia kwa hii channel yetu hakuna kuboeka, huku ni furaha furaha furaha. After mmefanya kazi hapo nje, mmechoka, mmeboeka, naweza kuja hapa kwetu, tuko na mazuri, tuta entertain, mtasikia vizuri pia, mtafeel kuwa nyumbani. So guys, leo niseme niko na mazuri ama niko na mabaya? Niseme niko na mazuri, na hapa kwa nyumba siko peke yangu, niko na my husband. My husband ako hapa ndani. So nimekaa hivi nikaona nimsumbue kidogo, sijui kama atakasirika au ataboeka na mimi, but I don't care as long as mimi najua sijafanya kitu mbaya. I hope atakasirika. So nitamuita na hapo kila kitu itakuwa sawa, itaenda vizuri. So acha tu nimuite then msikie ni nini tuko nayo kwa leo, nini tumewaandalia kwa leo. Na please, kama sijamuita, kama huja subscribe kwa hiyo channel yetu, please do so. Venye mnajua ile ingine iliendanga na ule sijui nimuite mchawi ama nimuite nani, iliendanga hivyo. So please unaweza subscribe na ndo hizi video zetu ziweze kufikia watu wengi. So acha niite my husband akuje then to share what we have. Okay, stay tuned. Nikimuita babe, baby yo, babe, uko wapi? Yes, nakuita, nakuita. Si niko huko sitting room. My husband. Siko kwa choo. Niko sitting room.
Nafikiria umeenda kunyamba.
Kunyamba nini? Kwani
Oh, kwani uko na mic?
Eh, niko na mic.
Unafanya nini?
Na record. So please welcome. Feel free.
Kuna nini? Kuna nini huko kwa Sahara leo?
Feel free. Feel at home. Kwanza uko aje?
Uko poa.
Umelala aje?
Nilikuwa nimelala nje.
Sema vizuri, explain umelala aje?
Oh, vile nimelala. Okay. Nimelala vizuri.
Okay, before anze kuongea, acha nikupe mic moja penye nimekuambia na record. So unajua kwetu hakuna kuboeka.
Hakuna kuboeka, umeboeka aje? Utatoa wapi nguvu ya kuboeka?
So uko aje, umelala aje, usiku wako umekuwa aje, unasikia aje, mwili iko aje? Eh, tuexplainie tujue.
Niko poa, mwili yangu iko sawa, nililala vizuri na nikaamka vizuri. Sijaona ubaya.
Na moyo ndani, moyo inasikia aje?
Moyo. Ai. Moyo iko chonjo.
Hata hujachangamka.
Kwa nini?
Changamka.
Niko sawa yawa.
Nataka kusikia hiyo furaha.
Niko sawa mama yangu. I'm very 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 okay.
So mimi pia niko mzima, niko poa.
Si unipe machungwa yako.
Hii si machungwa, inaitwangaje?
Hii. Si ni machungwa.
Si machungwa.
Ni nini? Ni maembe.
Si maembe na si machungwa, but iko in form of machungwa, but it's not machungwa.
Tamu.
Of course.
Zile zingine ziko wapi?
Tamu kama zingine hakuna, nimekula zimeisha, si unaona?
Hey, uongo.
Zimeisha, zimebaki hizi mbili peke yake.
Umeweka?
Wapi? Wapi?
Unaweza kula machungwa hii kitu yote?
Sasa nimekula.
Sawa.
Ni sawa hii. Ni sawa hii.
Ni vizuri hauja nini? Haujatupa. Kama umekula ni sawa. Hey.
Sasa ndo favorite.
Kwani ndio ilikuwa breakfast na lunch?
Hapana. Lunch bado.
Haya, niambie, nimekuja.
So umesema uko vizuri?
Sana.
Mimi pia niko vizuri. Niko mzima. Nashukuru Mungu. Venye unaniona. Niseme aje, niko soko ama nimerudi soko? So nisaidie kusema hiyo kitu itoke vizuri.
Ati uko soko?
Of course.
Unauza nini?
Huoni niko mrembo? Eh?
Umeenda soko kununua nini ama kuuza nini?
Huoni niko mrembo ama mimi ndo najiona peke yangu?
Mwenye ako mrembo ni yule mtu ako kwa soko.
Sikiza, si ati niko soko tunatafuta bwana.
Oh.
Wewe akili yako unajua kwenye inaenda. Inamaanisha? So na hapo nyuma venye nilikuwa na complication nyingi, sijui niko mgonjwa, Mdomo inabambuka.
Mdomo inabambuka. Hii.
Hey. But sahi
Kutema mate.
Mate bado natema.
Bado natema.
Unajua hapo nyuma hata sikuanga nakula, by the way. But sahi ukishangaa nimekula hii kitu mzima.
Sasa naona umekonda, kwa nini?
Nimekonda, sijui shida iko wapi.
Hakuna chakula.
Shida hakuna chakula. Chakula iko, nakula vizuri sana, but sasa tutafanya aje? Tunashukuru tu Mungu.
Wewe uko mrembo sana. Kuna mtu mrembo mwingine mrembo kukuliko.
Mimi Niko nini unaanza kula na narudi soko.
Kuna mtu mwingine mrembo kukuliko?
Nani? Nani?
Atoke wapi?
Mrembo ndo ako hapa.
Eh?
Si ndio?
Si ndio?
Ah. Wacha.
Lakini sasa unajua mimi nakaa giza giza kidogo.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini?
Angalia. Unaona vile nakaa giza giza?
Si mimi sasa niko light.
Ndio uko light. So unanimulika.
Mimi
Ndio nionekana. So nikiwa kando yako na nitaonekana.
Nitaonekana.
Okay.
Maybe hata ungekuwa light mimi singekupenda. Unaona?
Mm.
Eh, juu mimi I don't spendi, si prefer mwanaume mweupe.
Very good. Wanaume wote weupe wanafaa wauawe.
Sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo.
Mwanaume utakuwa aje mweupe?
Mimi sijasema hivyo. Mimi
Nikuulize mama yangu. Mwanaume unakuwaje mweupe ati wewe ni Au ni wale wanapelekwa pale kwa slaughter wanyongwe, wenye wananyongwa wanyongwe.
Okay. Hata kusema hivyo juu hata yeye mwenyewe akizaliwa mweupe hakutaka kuwe mweupe ama hakujua kama
Hata mwanaume hafai kuzaliwa, by the way. Mwanaume hafai kuzaliwa.
Unamaanisha nini?
Mwanaume anafaa tu anatoka kwa msitu.
Kwa msitu ametoka wapi?
Huko hakuna hata hafai kujulikana. Unajua mwanaume ni kiumbe ingine hadi
Maanza kunichanganya.
Hata wanaume hawafai kukuwa na jina.
Mimi sasa sikuelewi.
Ati mwanaume sijui ati unaitwa Anthony aje. Mwanaume hafai kuwa na jina. Wewe unakuwa ati wewe kuna siku watu wamekaa hivi kwa gathering mahali ukaonekana ukiwa unatoka hii side nyingine ukikuja. Hakuna mtu anajua mahali umetoka.
Na sasa ni mapepo.
Si mapepo. Yaani zile mashida zenye wanaume wanapitia. Eh? Mwanaume hafai kuzaliwa. Mimi kulingana na vile mimi ingekuwa ni mimi.
Watu wote wanazaliwa. Wewe huyu wako mwenye anatoka kwa msitu anatoka wapi? Kwani ni
Itoke tu wote, unao wanaume wote wale wanakuwa wanatoka huko. Yaani unakaa tu pale unashukia tu huyo huyo ni mwanaume. Hata mwanaume unakaa pale unavaa vizuri unakaa kini ya nini?
Sasa unavaanga vizuri?
Nakupi wale wenye walikuwa wananini pale, lakini kulingana vile mimi naangalia naona wanaume hata hawakuwa wanaoga. Hawafai waoge. Mwanaume anafaa kuwe ngumu. Na sura yako inakaa mtu akiangalia hivi anasema hii Si ndio?
kama hii yako, si ndio?
Eh?
Unakaa giza giza ile mtu hakuoni vizuri. Niambie mama yangu by the way.
So, mimi nimekuita hapa tuongee mawili matatu.
Leta mawili matatu.
So mawili matatu si mengine bali yanaenda kwa mtoto wetu. Yanaenda kwa mtoto wetu ambaye hajazaliwa. Kwanza nikuulize, are you ready?
Ready to do what?
Si usikize, acha kunikata maneno, acha niongee.
Ah, ongea mama.
Are you ready? Uko ready kuitwa baba?
Hey. Hiyo ni swali. Ha? Hata ningeanza kuitwa baba jana ingekuwa sawa.
Jana.
Bana, si ni kuchelewa.
Si kuchelewa.
Hmm?
God's time is the best.
Amen.
Ni mambo ya kusema jana, achana nayo.
Very, very prayerful woman. God's time
Is the best.
I trust the process.
Maybe kama ungenipata, maybe ungekuwa na katoto sasa. Ungekuwa na mtoto of course. Ungemtoa wapi na mimi siko?
Hakuna, imagine hakuna.
Kwanza nishukuru, niambie thank you.
Thank you mama. Thank you mamu
Kama hapa again.
for coming into my life. So that unaringa. Eh? Naona unaringa.
Unajua kupendwa ni raha, si ndio?
Hey, hey.
Ni raha ukipata yule mtu mwenye anakupenda, wewe unampenda.
Ndio.
Alafu mtu mwenye anakuelewa Of course.
Lakini kwa kuchagua nilichagua haki ya Mungu.
Nakwambianga walio anakuanga hivi.
Eh. Eh.
Of course wanakuanga wazuri.
Ni kweli.
Alafu akikuja anakujanga full package.
Wow.
Naona pia unashtuka hujui.
No, endelea, endelea.
Full package.
Eh.
Sura ni wazuri, mwili ni wazuri. Alafu Mungu anawabariki na hii nini? Sijui inaitwanga aje. Kwetu tunaitanga ndumbu.
Nini hiyo?
Hii mguu ya huku nyuma hii inakuwa nono vizuri.
Hii?
Eh.
Kwani zangu ziko sawa?
Zako ziko sawa but mostly zinapatikananga kwa Waluhya.
Hakuna.
Nakwambia babe,
Hakuna, hakuna. Hii inaitwa ogwala, frogs.
Ukweli.
Sasa unajua kama no, ukiwa pale nini, pale shule kama hutaki kuongea Kijaluo, sasa inaitwa ogwalo. Sasa kwetu ogwal ni chura, frog. Sasa juu hii kitu inaitwa ogwalo. So tulikuwa tunasema frogs. Ndio, yani direct translation ndio usiongee Kijaluo. So inaitwa ogwalo.
Lakini wewe unanidanganyanga.
Inakuanga uliza Wajaluo wenye wako hapa.
Na kwa sababu si Mjaluo ako hapa ataniambia. Mimi namwamini huwa hadanganyi. Ataniambia.
Ah, sawa.
Ngoja tafadhali kuja uniambie kama hii inaitwa sijui. Umesema aje?
Inaitwa frogs.
Ah.
Ogwalo.
Umesema ogwalo.
Eh.
So anko uniambie kama hii ni ogwalo ama inanidanganya, lakini mimi najua unanidanganya.
Kwani wewe inaitwa aje?
Kikwetu.
Eh.
Nakwambia indumbu.
Indumbu. Sasa indumbu ni nini?
Wewe jua hivyo. Kikwenyu ndio sijui machura sijui kwa tunaita hivyo.
Eh.
Sasa nakwambia mostly hii inapatikananga kwa hiyo tribe yenye nimekwambia, si ndio?
Ehe.
Sijasema wengine hawana. Mtu asinipige hapo mawe, msije ngori.
Ehe.
Nimesema kikwetu anakujanga hiyo iko, yaani kila kitu iko sawa, unasikia? Na akipenda anapendanga hivi.
Kuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma. Unasikia? Anakupenda na roho moja.
Ehe.
Hadi wewe mwenyewe una feel comfortable. Hata wewe una feel comfortable.
Hey. Haoni siku hizi inaendelea kunaona. In fact, si wewe uliniambia na kaka brown brown kidogo.
Yes, siku hizi umekaa brown brown.
Ni kazi yako mama. Hiyo ni kazi yako.
Nipongeze vizuri.
Eh?
Nipongeze.
Eh?
Nipongeze.
Ni kazi yako safi. Ile maneno unafanya kwa hii nyumba. Ni Mungu tu anajua.
Mungu anibariki, si ndio?
Mungu ashakubariki.
Okay.
Yeah.
So, leo tunaenda kudiscuss about our unborn baby. So umesema uko happy kukuwa father, si ndio?
Sana. Sana. Hata Mungu mwenyewe anajua. Sana.
Mungu mwenyewe anajua.
Hey.
Eh?
Mungu mwenyewe anajua.
Si ndio?
So, are you prepared?
Prepared physically, spiritually, mentally.
Yote physically, spiritually, Zote.
Eh.
Are you prepared?
I'm ready for Tuesday. Very ready. Yes.
Okay. So nitakuuliza maswali machache na naomba majibu.
Haya. Niulize.
So, wewe kama baba mtoto. By the way, sisikiangi watu wakikuita hivyo venye wanakuitanga ati mostly hii iendee kwa senior. Huh? Hii nayo iendee kwa senior, kama itamfikia imfikie, mwambie nimejaa ngori. Anaitanga bwana wangu ati anakuitanga aje? Ati baba nani? Baba Nameless. Hiyo ni mbaya sana, nasikianga vibaya sana.
Baba Nameless.
Baba Nameless. Very soon. Very soon. Hiyo jina mbaya. Hiyo jina mbaya inaenda kutoka. Sasa ndo anakuitanga hivyo, si ndio? Hii nayo muendee, mwambie baby ya Fred amejaa ngori na unaitanga bwana yake Baba Nameless. So tuko na nini? Tuko na choice mbili hapa, si ndio?
Mhm.
Tuko na choice mbili. Tuko na baby girl na kuna baby boy. Na sijasema ni mapacha, mtu asinipate vibaya, si ndio? So tuko na watu wawili. Sijui kama naisema vizuri. Of course ni boy,
Sijajua kenye unajaribu kusema.
Kuna msichana na kuna mwanaume, of course. So kwa hao watu wawili, of course tuko na mtoto mmoja, si ndio? Sisi hatuna mapacha, tupate vizuri, hatuna mapacha. So kwa hao watoto wawili, aidha kijana ama msichana. Kama we baba mtoto unapenda wapi? Unataka mtoto kama ni msichana ama akuwe kijana?
Mi nataka wote.
No. Choose one.
Mimi kama baba mtoto, as long as mtoto ni wangu, awe msichana nitafurahia, awe kijana nitafurahia, nitashukuru Mungu. Unaona?
Eh.
Ya, mimi nitashukuru Mungu kukiwa na any gender. Sababu as long as ni wangu.
Of course.
Mwanaume ni wangu. Na, yani najaribu kusema as long as wangu kama huyu huyu hapa, iwe awe kijana au msichana.
But ni wapi utafurahia zaidi?
Zote. Wajua, wacha sitaki ile unasema ati wapi nitafurahia nini sana. Mimi mwenye atakuja nitafurahia. Mwenye atakuja nitafurahia sana.
Sasa maybe tuseme kama tuna bet, si ndio? Tuseme tu bet. Wewe unasema atakuwa kijana ama atakuwa msichana?
Ati to bet.
To bet? Uniambie uko wapi? Mi pia nakwambia mi niko wapi.
Mafans wanasikia, wanafaa wasikie.
Si wanasikia kwani?
No, wanafaa wasikie.
Si kamera iko on, of course wanasikia, wanafaa wasikie. Si ni familia yetu pia.
Wacha wao wachague.
Wao pia wana bet.
Eh?
Sisi hapa tuna bet, wao pia wana bet.
Ah, Team Fred, Team Anthony. Eh?
Ah, Team Sara ndo wengi.
Ndio wengi.
Eh, wewe uko na Emi.
Emi.
Emi peke yake. Hao wengine wote ni wangu.
Yule alikuwa anaitwa Mwende. Au ndio hata watu wakinitusi. Emi bado atasimama na mimi. Emi Madis.
Eh.
Bado wanasimama na mimi.
Kuna Devina Machuka. Na mwananga hapo mostly.
Oh.
Najua huyo ni wangu lakini.
Huyo.
Najua ni wangu.
Sawa.
Kuna mwingine Sararema. Okay.
Tuna bet hadi pia wao wana bet, si ndio?
Mm.
Eh. So wewe uko wapi sasa basi?
Sasa tubet tuseme, mimi naweza sema kulingana na vile saa zingine unasumbua.
Nasumbuanga nani? Sema venye nasumbua.
Unasumbua.
Aje?
Eh?
Sema nasumbua aje basi.
Vile unasumbua.
Mm.
Niseme?
Sema. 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 Sema venye nasumbua.
Vile saa zingine unasumbua, mara hutaki chakula hii, mara hutaki ile. Unaona? Vile leo umekula machungwa yote, unajua wasichana ndio wanakuanga na nini? Na appetite sana, wanakuanga wana nini?
Wanakula machungwa.
Yaani wanakula sana.
Unamaanisha mimi nakula sana?
Si kukula sana.
Eh.
Unaona kama sasa hii hautulii.
Sasa nitatulia aje? Unajua hizi vitu ni tamu, sijui ni gani. Sasa ita imebaki moja. Mungu atanisaidia. Uninunulie zingine.
Unaweza kuwa umebeba msichana.
Msichana.
Eh.
Kwa hivyo ukisema msichana, wewe uko upande wa wasichana, si ndio?
Si ati niko upande wa wasichana. Mimi nimesema hivyo kulingana na vile. Yaani si umeniambia ni guess. Na kulingana na vile mimi labda nakuona, inaweza kuwa umebeba msichana.
Okay.
Na wewe? Juu kama si wajua hii tungeongea hii kama tumeenda wapi? Tumeenda scan. Si ndio? Ama tuende ndio tukuje tuongee hii.
So ndio utakuwa unajua kitu yenye unaongea.
Sasa si tunakuja sasa tunakuja kuuliza mafans. Eh.
Ah. Tusiende saa hii. By the way tunaweza enda.
Haya, wewe hujasema yako, wewe hujasema yako.
Siku zinakubali. Mimi niseme maybe ni kijana basi.
Kijana.
Mm.
Aha.
Eh. Mimi nataka nizae mtu mwenye atakuwa anakusaidia kwenda mission. Makanza alisema nizae mwenye mtakuwa mnaenda naye mission. So kama ni huyo, nikuletee mtu mwenye atakusaidia.
Junior.
Kama junior kanakuja very soon. Siku zimeisha.
Wow.
Si ndio babe?
Eh?
Si ndio?
Sawa.
Yaani siku zimeyoyoma. Siku zimeenda. So,
Asante Mungu. Asante Mungu.
So mimi naweza sema maybe nikuwe kwa kijana huko. Juu ukienda kwa msichana, mimi pia sitaki kupata kwa msichana. Ndio sasa tukianguka tuanguke si wote. Heri huyo akikosa kupata huyo apate, si ndio?
Okay. So wewe uko kwa side ya kijana.
Mimi niko side ya kijana.
Sasa huyo kijana wako atakuwa anaitwa nani?
Hapo ndo sijajua. Lakini kama kikwetu baba ndo anafaa alete jina ya mtoto.
Oh.
Sasa maybe hiyo swali nikuulize wewe.
Tumuite Mwami.
Omwami? Omwami hapana.
Eh?
Omwami no.
Kwa nini?
Ah.
Eh?
Mwami hapa.
Eh. Tumuite nani? Omera.
Omwami no. Omera pia hapana.
Tumuite Omondi.
Omondi hapana.
Omosh. Otieno.
Hebu nipe zile, unajua mimi niseme aje? Mimi ni Gen Z mama. Hizo mambo no mwami, mambo sijui no Otieno, sijui no Omondi. No.
Ati no. Kwani anafaa aitwe nani?
Kwa mtoto wangu hapana. Nitafutie jina ile ya mama Gen Z.
Kama gani?
Ni mtoto atasikia vizuri, yaani kama
Utaita mtoto jina yenye shosho haezi ta nini?
Shosho wakati wake uliisha, sasa ni wakati wetu sisi kama Gen Z.
Haezi tamka. Akienda pale mama hata haezi ita mtoto.
Anamuitia nini?
Tena muitia nini?
Sisi mimi naangalia ti mashoshi. Mashoshi time yao iliisha. Masaa ilipita. Masaa ilipita. Sasa hivi sisi Gen Z mama. Mama Gen Z. So tutafute jina mzuri yenye itapendeza hadi mtoto pia akikuwa mkubwa pia asikie vizuri.
Sawa, tutatafuta.
Tafuta Mama Tieno.
Atieno hata hapana. Mimi kama ni Atieno ile jina ya mwisho. But mimi najua hiyo si jina kwenu, siwezi ati ya mwisho ati mnaitwanga Atieno. Tafutia mtoto wangu jina mzuri yenye itambamba. Hata akiwa mtoto, hata akiwa mtu mkubwa, akuwe proud of hiyo jina yake.
Mafansi mnisaidie. Wacha mafansi wangu watanisaidia.
Wakusaidie wewe, wakutafutie jina ya msichana. Mimi wangu anipe ile beautiful name ya watoto vijana, si ndio? Wewe sema yako ya watoto wasichana, mimi niseme yangu ya watoto kijana.
Sawa sawa.
Hapo iko sawa?
Ni sawa.
Sawa. So, ukuwe ready na ukuwe prepared. Nimekwambia mentally, physically na inakuanga physically, mentally na
financially.
Financially. Of course, financially.
Mentally.
Kuwa financially stable. Nasemanga stable. Financially stable. So, hivyo tu, sina maneno mingi by the way. Ni tu nimekaa nikasema hadi at least nionekane kwa hii channel yetu, nimekaa sana. Before tukue Mombasa hadi leo. Mi pia nimemiss mafansi wetu.
Umefanya vizuri. Ni kuchoka nimechoka.
Ama kwa hiyo maneno yenye nimeongea, maybe ni nini yenye unaona unaweza ongezea hapo?
Ile maneno naweza ongeza ni tuzidi kushukuru Mungu, kuomba Mungu atupee uhai na nguvu na uwezo ya kulea watoto wetu ambayo wanakuanga ni baraka kutoka kwake. Na pia azidi kubariki mafans wetu, manake wamekuwa wakitusupport sana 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 sana. And mimi nawatakia mema by the way. Muendelee kutusupport, muendelee kutuombea. In case kuna mahali tumekosea, tunawaomba muweze kuturekebisha, tufuate the right direction. To my lovely wife, I love you so much.
Love you more, my husband.
And I mean it.
My husband. My man.
Yeah, my girl.
Adui ako pale alianza kuongea vibaya.
Nani? Adui.
Maadui wako hapo. Of course hawezi kosa.
Ati wameanza kuongea vibaya. No, don't nini, usikue ati ya nini, wacha wakijua ukiongea ni vizuri. Kuna wale wanafaa waongee vizuri, wale wanafaa waongee vibaya. Ndio ikuwe sawa, lakini wote pia wakiongea vizuri, hiyo haikuangi mzuri sana. Unaona? So mimi nakupenda sana my girl. Na
My girl toto.
Hakuna mwingine
Mnasikia?
mwenye anaweza kufikia.
Sema kitu vizuri, hakuna mwingine.
Mwenye anaweza kufikia. Unaona? Kwa kiakili, kimapenzi, kiurembo. Hiyo wengine watajinyonga, si ndio?
Siwajinyonge. Kamba ndo hawana ama. Hiyo ni yao.
Unaweza wanunulia?
Of course.
So mimi nakupenda sana. So, ile advice yenye unanipeanga tu kama bibi yangu saa zingine, naweza kuwa saa zingine nashtuka sana. Sababu nikiangalia miaka yako, oh, your age na nini,
Miaka yangu mbili.
Miaka yako mbili hizo, na ile vitu, ile wisdom yenye uko nayo, naona kama ni baraka kwangu. That's why naringa.
Unaringa?
Eh, naringa. Unaona, tunaendelea na tunaendelea na maringo. So mi nakupenda sana. Mwenyezi Mungu akukeep safe and healthy. Najua tutaenda mbali. Ni sawa? Yeah. Kuna kitu nataka kuambia mafans. Kama huja subscribe, hauja like, you don't want to share our videos kwa wale marafiki, basi wewe ndio yule adui mwenye tunasema hapa.
Mwenye tunasema hapa.
Ni wewe tunakuongelelea. And also don't forget to do what? Kuweka hiyo kidole, just like the video, ndio next time ama kesho ukuje upate zingine, ndio ifikie watu wengi. Just weka comment pale and kila kitu itakuwa sawa. Sisi tunawapenda sana, tunawapenda sana sana sana. This is a privilege yenye mnatufanyia. It is just a favor. Watching our videos is a favor to our family, is a favor to the whole community. So oh, mama yangu, wewe ndio ulianza hii maneno. I think unaweza, kama kuna kitu bado unataka kuambia mafans wako, uambie. Kama kuna, wish them a nice time wherever they are until we meet in the next episode. Yeah.
So mimi nitaongezea hapo. Huyu hapa mwenye mnamwona hapa ni my husband. My husband. So ndio huyu hapa.
Nasikia kitu inatoka kwa kichwa yangu ikienda hivi kwa mwili. Hebu sema hivyo tena nisikie.
My husband.
Ai.
My husband. So huyu hapa ndo my lovely husband. Huyu ndo mwenye nilichoose kwa wote. Huyu ndo mwenye niliamua kuanza naye maisha. Tuangalie kamera watu wakuone.
Wacha ni boss boss kidogo, yani ni niringe. Au ni hutaki niringe?
Ah, nakuona ringa basi.
Sawa, haya endelea mama.
So ndio huyu hapa, mwingine akiwa hapo nje.
Ndio mimi hapa.
Okay.
Wewe uko sura mzuri na hukuchaguliwa.
Mwingine akiwa hapo nje akidanganya eti ni yeye. Si yeye, ni huyu hapa. So mimi nampenda sana. I love him so much. Ndio babe? Nampenda sana.
Na mimi nakupenda sana.
Na ni huyu tu. Ni huyu tu, sina mwingine. Kama kuna mwingine hapo nje anadanganya, akuja aseme nimuone, tumuone. So sina maneno mingi, ni venye tu nimetaka leo tuongee tu na nyinyi tuwaone. Yani tunaambianga huku kwetu hakuna kuboeka, huku kwetu ni furaha. Hata kama kuna ile changamoto yenye tunapitianga sometimes, kama hiyo yenye nilijikuta huko Mombasa, but hiyo sio ya saa hii, tafadhali. So kama huja subscribe, please do so. Na tunashukuru sana and we can't take your support for granted, but tunashukuru tu, tunashukuru Mungu sana tukiwaombea, hata pia nyinyi mtuombee. Mungu akitubariki, hata pia nyinyi awabariki. Hiyo kitu yenye unatamani sana kwa roho yako, hiyo tu Mungu akufanyie. Mungu akufanyie tu, si ndio babe? Mungu akufanyie. Then tunawapenda sana, tunawapenda. Yaani sijui niseme aje. Niseme tu tunawapenda, then tukutane kwa the next episode, si ndio? Okay, bye bye guys.